Ni kweli kabisa, sisi tulijitoa rasmi kwenye uchaguzi huu na tumejitoa rasmi kwa sababu tumetolewa kwenye uchaguzi. Maana ukiwa na wagombea zaidi ya asilimia 98 wametolewa kwenye uchaguzi, UTASHIRIKIJE kama hauna wagombea? Tunaongoza, nitoa mfano wa wilaya ya Liwale, tunaongoza, tumekuwa na madiwani katika kata 13, tunaongoza halmashauri ya Liwale, tuna wenye viti 37 waliomaliza kipindi chao kati ya vijiji 76, halafu naambiwa kwamba hauna wagombea, kwamba serikali wagombea wa CCM wamepita bila kupingwa. UTASHIRIKIJE kwenye uchaguzi katika maeneo kama hayo? Halafu nilimsikia hata waziri, nimemsikia waziri wa TAMISEMI, naibu waziri, anasema kwamba katika mikoa mitatu ukiwemo mkoa wa Tanga, ambako tuna Tanga, jiji la Tanga tuna mbunge, tuna madiwani, tuna wenye viti wa mitaa, wanasema kwamba wamepita bila kupingwa. Watapitaje bila kupingwa? Sasa matokeo yake ni kwamba kwa kweli sisi tuliondolewa. Baada ya kuwa tumeondolewa katika kugombea, tukawa hatuna namna bali kujitoa. Sasa swala la maandamano, kwa kawaida sisi tunapofanya maandamano, mwenyekiti wa taifa anatangaza maandamano. Mimi sijatangaza maandamano tarehe 24, na tunapotangaza maandamano ni maandamano ambayo mimi mwenyewe kama mwenyekiti nasema wazi kuwa nitayaongoza. Sijatangaza maandamano yoyote tarehe 24. Kama kuna ruma hiyo, hiyo ni ruma. Hakuna mpango wa kufanya maandamano tarehe 24. Kuna mpango wa kufanya ujenzi wa chama, kuimarisha matawi kwenye kila kitongoji, kwenye kila kijiji, kwenye kila mtaa, kuwaeleza kujenga chama chetu nchi nzima, viongozi wa chama kuweza kuzunguka nchi nzima. Tulipofanya maandamano, tulipopanga maandamano tarehe 27 Januari 2001, jambo la kwanza ambalo nilolifanya